Utekelezaji wake tutaanza mara moja na utaenda hatua kwa hatua, kwa sababu zingine zitahusisha masuala ya kisheria. Na kabla sijaenda mbali, niwaombe kama ambavyo mmesema nifikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais, niwahakikishie kuwa nitazifikisha. Ndugu yangu mwenyekiti pamoja na wabunge mliosema nitazifikisha. Ombi langu kwenu, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuiombea nchi yetu, na sisi ambao tuko naye karibu karibu tunaona nia yake ni njema sana sana, nia yake ni njema sana, na moyo wake tunauona jinsi ambavyo ameweka nguvu katika kushughulikia haya masuala ya Watanzania. Tuendelee kumwombea na tuendelee kumuunga mkono kwa mazingira ambazo nchi zinapita, sio Tanzania tu, yaani mazingira ambazo dunia nzima nchi zinapita, na hali tulionayo ni dhahiri, ni lazima tumpongeze rais wetu, tumuombee na tumuunge mkono, kwa sababu mazingira duniani kote yamebadilika sana. Hilo ni jambo ambalo niliona nilitanguliza. Nikirejea kwenye jambo la pili ambalo linao karibu karibu na hili nililosema, tumepokea hoja zote ambazo mmezitoa. Hoja ya ndugu yangu mbunge wa viti maalum ambayo amesema kwa niaba ya watu wa Rorya, kwa niaba ya babu yangu wa Rorya kuhusu kujenga kituo cha forodha katika pointi mojawapo kule. Sasa nishaenda Iramba siku nyingi kidogo, nimeanza kusahau jina lile. Kirongwe. Tumepokea hoja hiyo na tutafanya hivyo. Tutafanya. Lakini nimepokea hoja kutoka kwa ya pointi nyingine huko ambako mbunge wa jimbo walitupeleka tukaone kule Itilio. Tumefika pale na tumejionea umbali kutoka hapo mpaka kule. Hoja hiyo na yenyewe ina mantiki na tumeona kwamba inaenda mpaka inawanufaisha mpaka na watu wa Serengeti. Tumeambatana pia na mbunge wa Serengeti. Kwa hiyo na yenyewe tumeipokea, ina mantiki na itasaidia watu wetu kuweza kufanya biashara, kuwarahisishia mazingira ya kufanya biashara. Kwa hiyo na yenyewe tumeipokea. Lakini nimepokea hoja kubwa ambayo ndio imejitokeza hapa ya mazingira ya kufanya biashara zetu hapa Sirari, mji wa Sirari. La kwanza niseme tumepokea kwenye yale maeneo ambayo yatahitaji utaratibu wa kisheria kuyafanyia kazi, niwaahidi kwamba tutafanyia kazi hizo, yale masuala ambayo yatahusisha taratibu za kisheria. Mheshimiwa Rais mara kwa mara anatuelekeza kwamba sheria isiwe kikwazo cha wananchi kujiletea maendeleo. Na bahati nzuri tumekuja na kundi kubwa la wabunge hapa, kwa hiyo wote tumepokea hizo hoja, yale maeneo ambayo yatahitaji utaratibu wa kisheria ili sheria iweze kuwanufaisha wananchi wetu, tutafanya hivyo, tumepokea na tutafanya hivyo. Mimi nitasisitiza mambo mawili kwenye eneo hilo hilo. Jambo la kwanza, tunapoishi hapa watu wa mpakani, tuna mazingira ya aina kama tatu hivi, ambayo mazingira hayo yote yanahitaji utaratibu wa kushughulikia kwa utofauti. Ukiyashughulikia kwa pamoja lazima matatizo yawepo. Moja, tunapokuwa mpakani tunafanya biashara. Yaani kuna mtu anakwenda kununua bidhaa, fanya biashara, anaweza akawa mkubwa, anaenda kununua bidhaa kwa ajili ya biashara. Sirari oye! Ni mfanya biashara, ananunua bidhaa kutoka upande mmoja, ana biashara, ana leseni, Na ana mtaji mkubwa. Ambaye tusikilizane vizuri kabisa kabisa. Si mjukuu anaongea? Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mtu amezalisha. Yeye sio mfanyabiashara. Amezalisha, kapata na ziada. Inaweza ikawa ndoo moja, inaweza ikawa gunia moja, inaweza ikawa gunia mbili. Anaweza akawa hapa Sirari, anaweza akawa eneo lile lingine tulilotaja, anaweza akawa hapo interior. Alafu ameliona soko liko upande mwingine pale, anataka apeleke bidhaa yake. Alafu na la tatu, kuna mtu sio mfanyabiashara, kimkuta mtu anahangaika, anajishughulisha kwa mazingira haya ya sasa, lazima uheshimu sana hiyo shughuli anayoifanya. Lazima uheshimu sana hiyo shughuli anayoifanya, kwa sababu lengo la serikali ya nchi huru ni si barabara peke yake, ni maendeleo, ni kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja. Wakoloni wao mmeendelea mjaendelea ilikuwa issue sana. Nenda ukalime shamba lao, wao wavune wajenge kwao kule. Sasa hivi baada ya kupata uhuru, shughuli ya kujenga nchi ni yetu na maisha ya mtu mmoja mmoja kupata maendeleo ni nchi yetu. Kwa hiyo kazi ya mtu mmoja mmoja anayofanya lazima uheshimu sana. Jambo la pili ambalo tumerithi, wakati tunarithi nchi yetu haikuwa na wataalamu. Haikuwa na wataalamu. Ndio tunasikia sijui kulikuwa na injinia moja, wakaenda sijui watatu, sijui wanne, sijui daktari mmoja, hawakuwepo. Kwa hiyo watu wakawa kila wanaosoma 12 wanaajiriwa serikalini. Wanapatikana 9 wanaajiriwa serikalini. Walikuwa wanatafutwa bado wako kazini. Waulizeni wakubwa zetu watawaambia. Walikuwa wanafuatwa bado wako kazi, wako mashuleni. Wanaombwa wakafanye kazi mahali. Anafuatwa na watu watano tofauti. Tunakuomba uje kwetu, tunakuomba uje kwetu, tunakuomba uje kwetu, tunakuomba uje kwetu. Kwa hiyo kazi ya muhimu sana wakati ule ilikuwa ni serikalini huko. Kwa sababu biashara ilikuwa inafanya serikali, kazi hizi inafanya serikali, kuajiri inafanya serikali. Kwa hiyo habari ya kujiajiri sijui sekta binafsi sijui nini haukuwepo msamiati huo. Haukuwa na maana. Haikuwepo. Na wala hakuna mtu alikuwa anaelekea mwelekeo huo. Tukalirithi hilo. Sasa hivi ukichukua watoto wanaomaliza darasa la 7 ukaweka zaidi ya 200,000 waendelee na kidato cha kwanza. Ukaweka wale wanaomaliza kidato cha 4 karibu 300,000 hawaendelee na kidato cha 5. Ukienda na wale wanaomaliza vyuo, ukaenda na wale ambao wameshamaliza mwaka uliopita na ule mwingine, unakuta una watoto zaidi ya milioni 1 kila mwaka wako mtaani, hawana kazi. Hebu niambieni, na bahati nzuri sana niko mkoa wa Mara ambako watu tabia yao moja kubwa huwa ni kuambizana ukweli. Hebu niambieni, hivi kama watu wanaweza wakawa milioni 1 kila mwaka wanatoka mavyuoni ama wanatoka ngazi mbalimbali hawana ajira, tuna wizara ngapi hata ziajiri watu wote hao? Ndio ninachowaambia, ukikuta mtu amejiajiri leo hii, lazima uheshimu sana kile anachofanya. Lazima uheshimu sana. Anaisaidia nchi na anasaidia usalama wa taifa letu. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nasema. Sasa unaweza ukakuta hana mtaji mkubwa, maanake labda katoka chuoni, wazee wake baada ya kumsomesha somesha ndio hivyo tena, labda na mifugo alishaiuza, labda yeye kahangaika hangaika, alichobakiza bakiza, au kaenda akajitolea mali, labda akapewa vinauli, kajibanabana, kapata kamtaji kamtosha gunia moja. Sasa gunia lile ameshalipata, yuko ule mpaka sio wapi tuliousema. Alafu akishamaliza ule mpaka, anaona akipusha kidogo pale anaweza akapata anunue gunia lingine. Lakini kwa sababu hajawahi hata kufanya hizo biashara, labda hajapatapata huo utaratibu huo wa kujua niende wapi na wapi, akikamatwa anafilisiwa ule mtaji wake wote.
Aina hiyo kwa mazingira ya sasa haitusaidii kutatua matatizo haya tunayoyasema. Wote lazima tujue nchi inapita katika mazingira gani. Na haya si ya nchi moja, ya nchi ambayo population yake rika lake ni wadogo. Tanzania population yake rika lake ni wadogo, wote wale wanatafuta ajira. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuyatumie, kila jambo moja tutumie kanuni ile ile inayohusu jambo hilo. Tusitumie kanuni ya wakoloni. Tusitumie kanuni ya wakoloni. Kwa mimi ndo nimeaminiwa kwenye kikapu hiki, ninachokisema hamna sababu ya kutilia mashaka. Anayelala na mgonjwa sio huwa anajua anahemaje. Nchi yetu pamoja na majanga ya kidunia ndio nchi hapa Afrika Mashariki hapa hakuna nchi inayotekeleza miradi mikubwa kama Tanzania. Hata ukiweka na SADC, hakuna nchi inayotekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania. Haipo. Na miradi hiyo, eneo ambalo tumeshaifikia si ya kuahirisha, si miradi ya kuiacha, si miradi ya kuiahirisha, ni miradi ya kuendelea mpaka ifike mwisho. Kama taifa tunatakiwa tujivunie miradi ya aina hiyo kuifikisha mpaka mwisho. Ni mzigo mzito, lakini lazima tuifikishe mpaka mwisho kama taifa. Naomba tu mfano mdogo mdogo hivi kwa sababu ya muda. Kwa mfano, umeme si zile nguzo wala sio nyaya. Umeme ni ile nishati. Hebu niambieni, katika dunia leo kuna hata kijiji kimoja ambacho hawataki umeme na hawaoni faida ya umeme? Kuna kijiji ambao wanatamani wasubiri kwanza umeme watakuja kupata baadaye. Umeme sio nguzo, ni nishati yenyewe. Maana yake nini? Visipotengenezwa vinu vingi vya kufua umeme, tunaweza tukatandaza nguzo nchi nzima, alafu nishati yenyewe ikawa haipo. Mkawa na nguzo lakini umeme unawaka lisali moja. Kuanzia awamu ya 5 busara ikatumika, tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere. Bajeti ya bwawa lile mpaka likamilike ni trilioni 6. Trilioni 6 sasa hivi tuko kama nusu yake hii. Trilioni 6. Sasa watu wengine wao wanasema mbona zamani nchi ilikuwa inaenda tu. Zamani ukienda miaka ya 80, bajeti nzima ya nchi nzima ilikuwa trilioni 1 kama na laki na bilioni kama 800 hivi. Sasa hivi bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake trilioni 6 ili likamilike. Na ni jambo la msingi, nimeuliza hapa na nyewe mmesema kwa kweli ni busara kuendelea. Rais aliposema ataendelea nalo ni busara aliendelee ifike mwisho. Haya, tunajenga reli. Reli peke yake ile ikamilike na matawi yake trilioni 23. Jamani, sio bilioni, trilioni 23. Na yenyewe ile ili ilete maana ni nguzo muhimu kwenye uchumi wa nchi yoyote. Hata majirani wanatuonea gere. Ni nguzo ya maana kwenye uchumi. Sasa ili ilete maana ni lazima ikamilike. Haitakuwa na maana ishie tu pale Singida. Hamna daladala za treni kwamba zitaishia Singida, itakuwa sare. Lazima ifike mwisho. Trilioni 23. Ukitoka hapo, mikopo mbalimbali kwenye miradi tulishakopa, tuna takriban kila mwaka trilioni karibu 11. Hayo ni mikataba. Hamna taifa ambalo lina heshima linaweza likathubutu kuonekana limeshindwa kulipa. Umekopa ukatengeneza shughuli za maendeleo, unatakiwa ulipe. Ukaenda mishahara karibu trilioni 7, karibu trilioni 9 kwa mwaka. Huwezi ukakopa na yenyewe ile ukasema umewakopa. Sasa rudi kwenye shughuli za maendeleo za kila leo. Hatuwezi tukasema hatuwezi kujenga tena barabara popote pale kutoka hapa kwenda Mgumu, amesema hapa ndugu yangu, lakini tukasema tu kwa sababu tunajenga bwawa. Lazima tujenge barabara watu wapite kwenye lami. Kweli si kweli? Ndio hivyo. Kweli si kweli?
Haya, tukatoka hapo. Kwa hiyo barabara zinaenda zaidi ya trilioni 1. Ukienda kwenye TARURA zaidi ya bilioni 700. Ukirudi kwenye afya tunaweka zaidi ya trilioni 5 na sehemu kwa mwaka. Ukienda kwenye elimu zaidi ya trilioni 2. Mikopo ya elimu ya juu peke yake ni bilioni karibu 570 na kuendelea. Ukienda kwenye elimu bila malipo ni bilioni 33 kwa kila mwezi. Haya yamekuja majanga, tunaweka bilioni 100 kila mwezi ili wananchi wapate unafuu kwenye mafuta. Bilioni 100 kila mwezi. Zimepanda mbolea bilioni 150. Sasa ukishaweka haya yote, ndugu zangu, ndio tunarudi sasa kuulizana. Si tumeweka, si mmeona, na haya ndio tunayokusanya. Mmeshamaliza kuweka, yanajitokeza matatizo mengine. Si mnanisikiliza vizuri? Tumeshamaliza kugawanya hivi vyote na vile tunavyopata kwenye maeneo ambayo hatuwezi kugusa. Tunakubaliana kuwa hatuwezi kugusa. Jamani, sio tunakubaliana hivyo? Sasa inatokea tunapoenda mwezi wa kwanza tunatakiwa tuwe tumeshajenga madarasa 17,000. Watoto wetu watakaa chini, watakaa nje, watakaa chini ya mti. Mnasemaje sasa ukifikia hapo na wewe ndio umepewa kupanga? Unafanyaje? Nyie mnaonaje kwamba ili tusigusane gusane tuwaachie tu nyie muhangaike kuwapeleka watoto mwenye mbuzi, mwenye kuku? Sasa inatokea kuna tumesema watu wanaojiajiri hawa wafanye hizi shughuli za uzalishaji iwe ajira. Tukasema tuna wilaya 72 bado hazina VETA mpaka sasa. Hata hapa tumepokea ombi la VETA. Tukasema tunahitaji bilioni kama 200 hivi tujenge VETA, tuwafundishe watu shughuli wanazofanya, wale ambao hawajaenda vyuo waende vyuo vya VETA, wale ambao hawajaendelea na kidato cha tano na wana ufundi wao, wana taaluma zao, wana vipaji vyao, wapite pale. Wale wanaolima sijui wapi huko maparachichi waelekezwe namna ya kuyalima maparachichi. Ukiwa na mtu analima maparachichi anaweza akayauza mpaka Ulaya, yule mtu sio maskini. Kweli si kweli? Wafundishwe watoke kwenye kutengeneza ile ya zamani ili viwanda vipate malighafi na viwanda vikipata malighafi, yule aliyetengeneza malighafi atapata kipato, hata kuwa maskini. Na akishakuwa sio maskini, maisha yake yatabadilika na maisha ya nchi yetu yatabadilika. Mnasemaje kwamba tuseme tu basi ambayo ameshapata pata nafuu tusigusane alafu tuache?
Ni kweli mzee, hata kipindi Mgabili ikiwa hapo, wakulima wa hapa tulikuwa tunafundishwa
Nafundishwa ili kwa kuwepo mkabili hapo.
lakini.
Kwa haya mambo ya aina hii, haya mambo ya aina hii ndio yanayosababisha tunagusana gusana. Ndio yanayosababisha tunagusana gusana. Na tunaangalia kwamba kwenye maisha tunatofautiana. Nitawapa mfano mmoja. Juzi juzi rais wetu alifuta penalty kwa mkopo kwa mwanafunzi ambaye hajapata ajira. Hebu jamani tuambizane ukweli. Mtu ambaye amepewa mkopo, ajira bado hajapata, mnaona ni sawa deni liendelee kuongezeka mpaka siku atakapokuja kupata ajira? Hebu tuambizane tu kwamba hili elekeze mamlaka ya mapato. Hebu wekeni kama hamtatoa elimu kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, shirikianeni na halmashauri, wekeni hata mabango kila maeneo ya bidhaa ambazo zinatakiwa zikipita zinatakiwa zifuate utaratibu gani wa kupita, watu wajue, watu wajue, wawekeni wajue, kwa sababu mwingine yuko huko wapi huko, akiwa kule asipojua kwamba hii na yenyewe natakiwa nifanye hapa, kwa kweli unaweza ukakuta hana nia kabisa ya kukwepa. Yeye alichoona kamuona anayetaka kununua. Ndio. Sasa yule aliyeko Kenya naye anatafuta bidhaa tu, atakwambia nenda kapite kwanza Sirari. Yeye atasema lete napokea. Baada ya hapo mnaanza kufukuzana ile ya kikoloni ambayo haitusaidii sana. Twendeni tuweke wazi vile vitu vyote ambavyo vinatakiwa vitolewe, vijulikane. Kuna mazingira niliwahi kwenda mpaka mmoja, nikakuta mtu mmoja anakimbia na anafukuzwa na polisi, lakini bidhaa alizobeba anazokimbia nazo hata hazina ushuru unaotakiwa kutozwa. Yeye anakimbia Kwa sababu ameona wale wanamfuata, na wale wanaomfuata wanakimbia kwa sababu wanadhani kuna kitu anaficha. Walipokuja kumpata hamna kinachotakiwa kutozwa. Kwa mfano mbolea ikiagizwa haitakiwi kutozwa VAT wala haitakiwi kutozwa import duty. Ndio sheria tuliyopitisha. Haina VAT wala haina import duty.
Ndio nakamata zaidi sasa.
Kwa hiyo ni vizuri tukaelezana vile vitu ambavyo vinatakiwa vitozwe. Tuelezane tu kwa sababu nchi ni yetu, si nchi ni yetu. Sasa hivi anayeongoza na anayeongozwa wote ni sisi wenyewe. Zamani anayeongoza alikuwa mkoloni. Kwa hiyo hii nadhani itabidi tuifanye. Lakini la pili, kuhusu utaratibu, kama hili jambo lina maeneo ya kisheria, niwaombe lilichukue, tutafanyia kazi. Lazima kama tulivyoweka utaratibu wa bidhaa kubwa kubwa ya biashara makubwa makubwa na biashara ndogo, utaratibu wake wa kukusanya huwa tofauti. Kwenye genge na kwenye biashara kubwa ambako kuna VAT kuna utaratibu wake huko tofauti. Hata mpakani. Nimeshapata taarifa za mipaka yote na wabunge wenu walikuwa shingoni mwangu sana kuhusu hapa. Tutapekua hiyo sheria tuangalie. Lazima kuwe na utaratibu wa tofauti wa kupitisha bidhaa kubwa ya biashara na kupitisha kitu mtu alichobeba kilo ngapi, mbili, ndoo moja ngapi anazopita nazo kwa ajili ya shughuli zake. Kama ni kanuni tutabadilisha, kama ni sheria tutaweka mapendekezo. Mheshimiwa Rais alishatuambia sheria isiwe kikwazo cha watu kujiletea maendeleo. Hivi mtu aliyeko mbali sijui wapi kule pembeni akawa na kilo 2, ndio tunasema akawa na kilo 2 za sukari. Yuko mbali kule. Nauli ya kuleta hizo kilo 2 mpaka hapa, yeye mwenyewe kuja ni zaidi ya mfuko mmoja wa sukari. Sasa kutoka kule atafanyaje? Anapita alafu baadaye tumfuate pale pale na mafundi wake. Tunataka hii simenti tujue kama ilipitia Sirari ama haikupitia Sirari. Kwa hiyo niwaombe nipokee hili la upande huo wa utaratibu wa kupitisha bidhaa ndogo ndogo. Kama kuna eneo la kisheria tutafanyia hiyo kazi, kama kuna eneo la upande wa kanuni tutafanyia kazi, na kwa yale ambayo yana pande hizo zinazohitaji utaratibu wa kiutawala na yenyewe tuifanyie hivyo. Wakati tunafanya hivyo, tuzingatie kwanza hii busara niliyosema kwamba nchi ni yetu, lazima tuwalinde watu wanaofanya shughuli za kujiajiri, wanalisaidia taifa letu. Lazima tuwalinde wabeba riziki, wanaosaidia maisha yao na wanaisaidia nchi yetu. Hili tutaiongea ili tuweze kuweka sawa.